Karibu tena katika kipindi hiki cha Maji ni Uhai, kipindi kinachoandaliwa na Wizara ya Maji kwa kushirikiana na Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Kipindi hiki kinalenga kuhabarisha umma juu ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Wizara ya Maji na taasisi zake nchini kote. Kipindi cha leo kinaangazia ziara ya Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Mahundi katika mkoa wa Dar es Salaam kukagua shughuli za utekelezaji wa miradi ya maji safi na uboreshaji wa huduma za usafi wa mazingira zinazosimamiwa na Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA.
Ni bora kwa ulinzi wa afya.
Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA imeweka utaratibu mzuri wa usimamizi, mipango na utekelezaji katika miradi yake ambayo inalenga katika kuboresha huduma za maji katika maeneo ya kihuduma ya DAWASA. Katika kufanikisha azma hii njema Wizara ya Maji na DAWASA, Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Mahundi alifanya ziara katika maeneo tofauti ndani ya Dar es Salaam ili kukagua utekelezaji wa miradi na kutoa kauli ya serikali juu ya utekelezaji wake. Agosti 19 mwaka huu, Mheshimiwa Naibu Waziri alianza ziara yake kwa kupita kwenye mradi wa uboreshaji na usambazaji wa maji unaoanzia Makongo hadi Bagamoyo. Utekelezaji wa mradi huu umehusisha ujenzi wa matenki makubwa matatu ya kuhifadhi maji yenye uwezo wa lita milioni 5 yaliyopo katika maeneo ya Vikawe, Mbweni na Tegeta A, pamoja na vituo viwili vya kusukuma maji katika maeneo ya Mapinga na Wazo. Akiwa kwenye eneo la kihuduma Tegeta A, Mheshimiwa Naibu Waziri alitoa wasaa ili kusikiliza baadhi ya changamoto kutoka kwa wakazi wa maeneo hayo.
Katika shina langu mimi asilimia 85 wote wamepata maji, kasoro watu watano au tuseme na wengine ambao wameshindwa kulipia maji, lakini wote wako kwenye mpango. Vile vile nashukuru Mivumoni asilimia tuseme 80 wana maji, asilimia 20 tuseme ambao wako kwenye ile kongamano la kupata maji, kwa sababu sasa hivi maji wengine wamelipia, wengine hawajalipia, wengine wamepata vifaa, wengine hawajapata vifaa, wengi wanasubiri vifaa ili wafungiwe nini maji. Nasema asante sana DAWASA waziri, nasema asante sana kwa niaba ya Mivumoni.
Asante.
Tunashukuru sana. Shukrani.
Sisi kama wizara tumejipanga vizuri kuondokana na masuala ya ubimbikizaji wa bili. Tuna mifumo ambayo kama wizara tayari tunaitumia. Moja, kama alivyoongea mzee hapo, kwanza wasoma mita wanapofika eneo husika hapaswi kusoma peke yake, anatakiwa asome mita yeye na mtumia maji, wote wawili wanahakiki pale zinazosomeka kwenye mita ndio kinachoandikwa kwenye rekodi yake. Na baada ya hapo ukisharidhia unatumiwa tena ujumbe kwenye simu kwamba tarehe 19 mwezi wa 8 saa 6 na dakika 7 umesomwa mita kutoka uniti labda 50 mpaka uniti 57. Kwa maana hiyo wewe mwezi wa 8 umetumia uniti 7. Kama unaridhia ina maana utanyamaza. Kama hujaridhia wameweka namba ya mawasiliano, si ndio jamani? Ndio. Kwa hiyo kupitia hili zoezi maana yake ubimbikizaji utakuwa unafanya nini? Hauwezekaniki. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hiyo huduma inakwenda sivyo nilivyozungumza hapa, nitoe wito kwa wasoma mita wote wa DAWASA, tushike taratibu ambazo tumejiwekea kuondokana na malalamiko yasiyo ya lazima. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi niseme kwamba hili tumelipokea na ni la kukumbushana tu, lakini sisi tunakwenda mbali zaidi. Tunasema kwamba tuna hiyo unifying billing system, lakini pia sasa hivi tuna prepaid meters. Tunaendelea na kuona jitihada hizi zinafikia watumiaji wengi, kama ambavyo leo wananchi mnanunua umeme kabla ya matumizi, si ndio? Na unaenda utayatumia kulingana na we mwenyewe ulivyojaza kwenye ile mita yako. Kwa hiyo na kwenye maji nayo tunaendelea na jitihada kama wizara kuona kwamba kuondokana na haya, tutaendelea kusambaza mita ambazo utazilipia kabla ya matumizi, ili mwisho wa siku wewe sasa maji utajikatia mwenyewe kwamba usipojaza pale ile float ya kufanya utumie maji, maji yatakatika. Ila ukijaza kama umeme vile, umeme ukikatika wewe mwenyewe unajua jamani hiyo ni luku, unaenda kujaza, si ndio? Na maji tunaelekea huko huko. Tayari tumeshaanza kwenye baadhi ya mikoa, hata hapa Dar es Salaam naamini kuna baadhi ya maeneo sampling machache.
Machache hapa.
Lakini mkoa kama Iringa inafanyika kwa watu wengi, hasa taasisi za serikali. Mbeya tumeshaanza kufanya, lakini na mikoa mingine kama Dodoma tumeshaanza kufanya sampling ili kuweza kuona kwamba mita gani tuweze kutumia, lakini pia tumesha oda mita nyingine nyingi tu zitatujia, na hii huduma ya prepaid meter itaendelea kuenea kwenye maeneo yetu.
Miongoni mwa wanufaika wakubwa wa mradi huu wa maji kutoka Makongo hadi Bagamoyo ni pamoja na wakazi wa Mivumoni. Hapa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji anapokea shuhuda nzuri kutoka kwa wakazi wa Mivumoni ambao wanaonyesha furaha mara baada ya kukamilika kwa mradi na kuelezea manufaa ya mradi huo kwa jamii yao.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa mtaa wetu wa Mivumoni kupata maji. Tunamshukuru mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa kuliona hili wanawake kututua ndoo kichwani. Mivumoni tulikuwa hatuna maji kabisa. Tunashukuru sana. Sambamba na hilo, tunamshukuru mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa Omari Kaeni, kwa kweli amepambana ili Mivumoni tuweze kupata maji. Kilikuwa ni kilio cha miaka mingi sana. Tulikuwa tunatumia maji ya chumvi na yenyewe pia yalikuwa hayakizi vigezo. Lakini kwa neema hii sisi kwetu tunaona ni muujiza. Tunamshukuru sana Mungu kupata maji Mivumoni.
Naitwa Ismail Samson Tandu, ni mwenyekiti wa shina namba 7 tawi la Mivumoni. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Rais alichotusaidia, tumepata maji masaa 24 sasa tunapata. Nashukuru DAWASCO tumefanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Namshukuru meneja na engineer wote tumefanya kazi vizuri. Asanteni sana.
Mkoa wa kazi wa kihuduma DAWASA Mivumoni umeweka utaratibu kwa baadhi ya wateja wake wenye hali ya kipato cha chini ambao wanahitaji huduma ya maji kuipata kwa njia ya mkopo. Jambo hili likafafanuliwa vyema na ndugu Gilbert Masawe, meneja wa DAWASA Mivumoni.
Tuna utaratibu wa aina mbili kwenye kuhudumia wateja wetu. Mojawapo ni wale ambao wanakuja kwa namna ya kupata mkopo, lakini wengine ambao wanalipa kwa namna ya full. Tunapotengeneza ile gharama ya mteja kulipa, tunampa gharama yote. Alafu yeye anajitathmini, naweza kuilipa au siwezi kuilipa. Kama hawezi kuilipa, sisi tunayo kwanza hapa wenyewe tulikuwa na dawati, tunayo rumu ya kumpa mkataba, analipa kwa awamu, alafu tunaendelea na utaratibu wa maungio. Na yule ambaye anaweza kulipa pesa yote analipa full, tunaendelea na utaratibu.
Kuthibitisha namna ambayo serikali kupitia Wizara ya Maji na DAWASA wameweza kumaliza tatizo la upatikanaji wa maji eneo la Mivumoni, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saad Mtambule na yeye akawa na haya ya kusema.
Kwenye wizara yenu tunajivunia sana kwa kweli. Leo hii wilaya ya Kinondoni, hasa ukanda huu wa jimbo hili la Kawe la Mheshimiwa Josephat Gwajima, ambayo ilikuwa na shida kubwa ya maji. Leo hii maji sio shida, maji yanapatikana kwa wingi. Tuna mradi mkubwa sana wa bilioni 65 ulitekelezwa. Ni mradi ambao una matenki matatu makubwa ya kupeleka maji zaidi ya lita milioni 6 yanapelekwa kwa wananchi. Kazi iliyopo sasa hivi ni ya uunganishaji tu, sio ya kuhangaika kutafuta maji, ni uunganishaji, ambapo taratibu hizo zipo na sisi tumeshahamasisha na kutoa elimu, na wenzetu hawa wa DAWASA kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana, wapo kila maeneo, hata hapa Mivumoni. Na nikwambie Mheshimiwa Waziri, wilaya ya Kinondoni na watu 982,000. Katika kata hii ya Wazo ina watu 153,000. Kwa hiyo ndio kata yenye watu wengi zaidi katika wilaya hii ya Kinondoni. Na maeneo haya ambayo tulipo, maji ilikuwa ni shida, ni maji ya chumvi, maji ya kubebwa na vidumu. Tulikuja hapa mwezi wa pili, tulifanyia mkutano eneo hili, kilio kikubwa kilikuwa ni maji, na sisi tukawafuata wenzetu wa DAWASA, na kwa kuwa maji yalishazinduliwa, wakasema tunakuja na tutafungua ofisi hapa, na walifungua. Na kwa kweli tuliona kazi kubwa iliyokuwa inaendelea. Tulitoa wito kwa wananchi wazingatie zile taratibu za uingiziaji wa maji. Kama wewe ni wa mkopo, uende ukajaze fomu. Sasa kuna baadhi hawafuati zile taratibu, lakini kama una uwezo uende moja kwa moja kwenye kulipia ili uweze kuunganishiwa. Kwa hiyo tuishukuru sana Wizara ya Maji, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli maji yanapatikana kwa wingi sana kwenye wilaya hii ya Kinondoni. Sio tatizo kubwa, tuzungumze hilo ukweli. Tatizo lilopo ni baadhi tu ya watu wachache kutounganishiwa kwa sababu mingine ni za watu wenyewe binafsi.
Kwa sababu wataalamu wapo kwenye maeneo yetu haya, na hata juzi tulikuwa na kamati ya siasa ilikuja maeneo haya, na jana tulikuwa na halmashauri kuu ya chama ambapo tuliwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani katika maeneo ambayo yamesifiwa na kupongezwa, kumpongeza Mheshimiwa Rais, kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Maji, naibu wake pamoja na DAWASA, ni eneo hili la huduma ya maji. Hongereni sana DAWASA, hongereni sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa mnayofanya. Sisi wasaidizi wenu huku tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu, kwa sababu kuna nyumba zingine zinajengwa. Kwa hiyo nyumba inayojengwa lazima utasema maji hayajaunganishiwa, ni kufuata tu zile taratibu. Kwa wale nyumba mpya na zile chache ambazo hazijaunganishiwa, tutaendelea kutoa elimu na hamasa na kuwataka wafuate hizo taratibu ili waweze kuunganishiwa maji.
Akipokea mrejesho na pongezi kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri alipongeza ushirikiano unaotolewa na wananchi walionufaika na mradi huo na pia akaipongeza DAWASA kwa jinsi inavyosaidia serikali kutatua changamoto za upatikanaji wa huduma kwa usimamizi mzuri unaoleta manufaa kwa wananchi.
Mama Samia oye! Maji oye! Mivumoni oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Kaimu Mtendaji Mkuu wa DAWASA, ndugu zangu wananchi, waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuendelea na shughuli hizi za kuhudumia wenzetu wananchi, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayotutendea sisi wananchi wa Tanzania, hususani kwenye Wizara ya Maji. Nipende tu kusema kwamba ni mshukuru yule mama, wale wamama wawili wa awali kwa kukiri kazi kubwa iliyofanya na serikali ya awamu ya sita na serikali inayosimamiwa na Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa ya huduma ya maji. Hakuna asiyefahamu namna ambavyo maeneo haya yalikuwa yana changamoto kubwa ya huduma ya maji safi na salama. Lakini kwa leo hii tumeweza kumsikia Mheshimiwa DC hapa. Huyu ni kakaangu, kwa kweli namfahamu uchapakazi wake. Mheshimiwa DC, hongera. Naona makali yanazidi. Umekuwa sasa na wewe ni injinia wa maji. Maana ameweza kumiliki mradi huu vizuri mikononi mwake, anauelezea kana kwamba na yeye ni mtekelezaji wa moja kwa moja. Lakini kwa sababu yeye ni mtekelezaji wa usimamizi, kwa nafasi yake ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais hapa Kinondoni, tunaweza tukaona namna ambavyo mashirikiano mazuri baina ya serikali na DAWASA, serikali inavyoweza kufanya kazi kwa kushirikiana na kwa kufanya kila kitu kinakuwa kama ikipo kwenye meza moja. Kwa hili ambalo limetokea Mivumoni, haya ndiyo maagizo ya Mheshimiwa Rais. Lazima tuhakikishe wakina mama tunawatua ndoo kichwani kwa vitendo, lakini vile vile kusogeza huduma ya maji kwenye makazi. Unamwona huyu mama hapa na bomba lilipo, maana yake huyu hawezi kubeba ndoo kichwani, atachota hapo, ataishika mkononi, hata kama ni lita 20 anaweza kutembea nayo mpaka ndani. Hiyo ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi akapata wasaa wa kutembelea eneo jingine ambao ni wanufaika wa mradi huu na mradi wa maji Makongo hadi Bagamoyo ambalo ni eneo la Goba na kutembelea kituo cha afya cha Goba Center. Manufaa ya mradi huu umesaidia kurahisisha huduma za kitabibu katika zahanati hiyo na kuondokana na changamoto ya upatikanaji wa maji ilivyokuwa hapo mwanzo. Kaimu mganga mkuu wa zahanati hiyo anaelezea zaidi.
Kwa ujumla hali ya maji kwa sasa tunavyozungumza ni nzuri sana. Mwaka jana mwishoni mpaka inaingia Januari kulikuwa na shida kwa sababu ilikuwa ni maji ya mgao. Lakini pia tulikuwa tunapata ushirikiano kwa sababu kila siku ya Jumanne tulikuwa tunapata maji. Ila kwa sababu ya tenki letu dogo ilikuwa haliwezi kumaliza wiki nzima. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inatupa shida. Lakini kwa sasa hivi kila siku maji yanatoka, ikitokea yamepungua ni kwa masaa na mawasiliano yanapatikana, tunaambiwa labda tenki linajazwa. Lakini hata leo asubuhi nilipofika nilikagua maji yalikuwa yanatoka. Kwa hiyo tumepata nafuu kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba tuna leba ambayo ni zahanati lakini inazalisha sana. Na jana tu tumepokea cheti cha kutoa huduma bora kwa Ubungo. Kwa Kwa hiyo tumeonyesha kwamba zahanati yetu kwa huduma zilizopo kubwa kuliko zote, mbali ya dawa, mbali ya watu, zahanati ni maji. Gharama ya ununuzi wa maji ilikuwa ni kubwa sana. Sisi tunatumia tenki kama 4 kwa wiki na tenki moja ni 15,000. Kwa hiyo ilikuwa ni 60,000 kwa wiki. Kwa mwezi mmoja ni zaidi ya shilingi 250,000. Lakini kwa sasa hivi tunalipia maji nafikiri hazidi 20,000.
Kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA ambaye pia ni mkurugenzi wa uzalishaji na usambazaji wa maji, Mhandisi Shaaban Mkwanywe, akatumia wasaa huo kuelezea mradi na kuishukuru serikali kwa kufadhili mradi huo ulioleta manufaa katika kaya nyingi.
Sisi DAWASA kwanza, awali ya yote tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa kutupatia pesa ambazo zimesaidia sisi kutekeleza huu mradi mkubwa wa usambazaji maji kutoka maeneo ya Makongo mpaka Bagamoyo. Mradi huu kiujumla umeleta manufaa makubwa kwetu sisi kama watoa huduma, lakini kwa wapokea huduma kama ambavyo shuhuda mnazishuhudia. Haya maeneo yote yalikuwa na shida kubwa ya maji kabla ya mradi huu kutekelezwa. Mengine yalikuwa yanapata mgao kwa siku moja ndani ya wiki, mengine siku mbili ndani ya wiki, lakini kukamilika kwa mradi huu maeneo karibia yote sasa yanapata maji muda wote, labda tu pale panapotokea changamoto chache chache za kiufundi. Niseme tu kwa wastani tunaweza kusema maeneo yote ya kuanzia hilo eneo la Makongo mpaka Bagamoyo, 80% ya wananchi mpaka 90% wanapata huduma. Bado kuna sehemu chache ambazo hatujakamilisha na tunaendelea na jitihada za kukamilisha, hususan yale maeneo ambayo yalikuwa nje ya mradi. Kwa hiyo sisi kwa kutumia nguvu zetu za ndani tunasogeza huduma kwenye hayo maeneo. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana naibu waziri kwa maana ya wizara kwa ujumla kwa ziara hii ya leo. Sisi tunafanya kazi ambayo wao wametutuma na tunapata faraja tunapotembelewa na wakubwa zetu, kwa maana ya kukagua kile ambacho tunakifanya, kwa sababu huwa tunaripoti. Sasa ripoti za kwenye makaratasi wakati mwingine zinakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo wanapokuja, maana yake wanakuja kujionea uhalisia, wanakuwa wanapokea changamoto kule wanapokaa maofisini. Kwa hiyo wanakuja kushuhudia tunazitatua vipi, kwa sababu huwa tunaahidi kuzitatua. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kupata ujio huu. Lakini pia nishukuru uongozi mzima wa wilaya ya Kinondoni. Kwa kweli tunapata ushirikiano wa hali ya juu sana katika kutekeleza majukumu yetu. Hatuna kikwazo chochote kwa upande wa Kinondoni, kwa kweli tunashukuru sana.
Naibu Waziri Mhandisi Mary Prisca Mahundi anahitimiza ziara yake katika mradi huo wa uboreshaji na usambazaji wa maji kutoka Makongo hadi Bagamoyo kwa kutoa pongezi kwa watendaji wa serikali, DAWASA na zaidi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa mradi huu tunauona ni mradi ambao umekuwa manufaa makubwa, na tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Kinondoni, ameweza kuonyesha umahiri mkubwa wa kufahamu namna ambavyo mradi umegharimu, utekelezaji wake, na sasa namna ambavyo unanufaisha wananchi ambao tuliwakusudia. Na ukienda sambamba na mkuu wa wilaya hapa, naomba sasa niseme kwamba nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa mbunge Bishop Gwajima Josephat. Kwa kweli amekuwa akifanya jitihada za ufuatiliaji kuona huu mradi unakamilika. Toka mradi unaanza mpaka sasa umekamilika, tunaweza kuona tukishuhudia mabadiliko makubwa ya huduma kwa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, kaka yangu Askofu Gwajima, mimi nakupa maua yako kwa sababu kazi kubwa umeifanya, umetusimamia, umetufuatilia, umetupa ushirikiano, na haya sasa ndio matunda yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba viongozi wote tunaposhirikiana, haya ndio matunda yake. Tunaweza kuona kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais anahitaji kuona kwenye huduma za kijamii, shuleni, sokoni, kwenye magulio, sehemu yote yenye mkusanyiko wa watu, hospitalini kama hapa tulipo, panakuwa na huduma ya uhakika ya maji.
Na hii pia ni kumjengea heshima mwanamke, kumsitiri. Hasa tumeweza kumsikia hapo kaimu mganga mkuu, wakina mama wanapokuja kujifungua tunahitaji maji ya kutosha. Sisi maumbile yetu tunahitaji maji ya kutosha. Kwa hiyo kwa sasa hapa tunasema Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi, kwa sababu wakina mama sasa wanajifungua kwa heshima, maji yapo ya kutosha, maji yapo kila siku masaa 24. Hapa tumemsikia meneja, yakikosekana labda ni masaa mawili kwenye kupandisha kwenye tenki, lakini wakati mwingine hata hayo masaa mawili ya kukosa hayapo. Kwa hiyo huduma kama hii ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini ndio wajibu wa sisi Wizara ya Maji, na tunasema tutaendelea kuwafikia wale wote ambao bado hawajafikiwa na huduma ya maji safi na salama. Kwa wale ambao wameshalipia, wameshaomba control number, idha amelipia au anajiandaa kwenda kulipia. Yule anayejiandaa kulipia akalipe, yule ambaye bado ameshalipia akae tu kuvuta subira kidogo, kwa sababu tayari kitengo kinachohusika DAWASA wanaendelea kupokea mabomba ili kwenda kuwafikia sasa kwenye usambazaji, na hili linafanywa kwa fedha zao za ndani, makusanyo yao ya ndani. Kwa hiyo niendelee kuwasihi DAWASA, endeleeni kufanya kazi kwa bidii namna ambavyo mmekuwa mkifanya, kusanyeni zaidi na muweze kuzielekeza kwenye usambazaji ili kuwafikia wale wote ambao wameshalipa fedha sasa wanahitaji kuwekewa maji kwenye makazi yao. Na hii ndiyo tunaijua ndio serikali ya Mama Samia ya kumtua ndoo mama kichwani.
Hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi cha leo. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vya Maji ni Uhai kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku. Hadi wakati mwingine, kwa heri.